Hello, mambo vipi? Karibu kwenye hii pati ya kwanza ya mahojiano na dadangu Witness. Kama nilivyosema, hii hapa itakuwa na pati mbili. Kuna pati ya kwanza ambayo ndo inaanza sasa hivi. Utapata kumsikiza Witness atajiintroduce na hivi na hivi, alafu kuna pati ya pili ambayo itamalizia maongezi yetu ambayo tulikuwa nayo. Karibu sana, mimi ni Tovuti na hii ni Mambo Vipi. Ase, mambo vipi? Karibu tena kwenye session yetu nyingine ya Mambo Vipi. Leo ni mna mgeni hapa, kuna dada yangu hapa, nimeamua nimwalike ili tuweze kupiga story. Kama nilivyosema, Mambo Vipi ni kijiwe cha story, na sasa hivi tumeanza hizi session za story, basi ndo kama kawaida. Sasa jitambulishe kwanza, kabla hatujaanza hii shughuli.
Kabisa. Asante sana kwanza kwa kuwa na mimi hapa. Ilikuwa ni ndoto yangu kukaa hapa Mambo Vipi Podcast.
I say.
Kwa hiyo jamani, moja ya ndoto yangu imekamilika kabla mwaka 2026.
I say. Aha.
Yeah, kwa jina naitwa Witness Joram, lakini wengi wananifahamu kama Witness Vlog huko Instagram na YouTube. Yeah, ni Mtanzania na ninaishi Copenhagen sasa kwa natimiza miaka 3 February.
Wow, ushakuwa mkongwe.
Yeah,
Unajua ukishavuka ile mwaka wa kwanza ile tunasema kidogo bado una kamba kamba mguuni, mwaka wa pili, wa tatu ndo ile miaka sasa tunaanza kuona kwamba ushaanza kuwa mwenyeji, unaona bana.
Yeah.
Sasa umeelezea hapa kwamba uko YouTube na Instagram. Specifically nataka tuzungumzie YouTube kwa sababu baadaye kidogo nitazungumzia ni vipi YouTube yako ilinisaidia pia kwenye channel yangu mimi.
Okay.
Hebu eleze kidogo channel yako ya YouTube inafanya vitu gani, unaelezea vitu gani au unafanya vitu gani kwenye hiyo channel?
Okay. Channel yangu ya YouTube naongelea uhalisia wa maisha ya Denmark. Ehe, na pia na share experience yangu mimi. Kuanzia kwenye kuomba visa, kwenye kuomba residence permit, family unification, kwenye kufanya mitihani hiyo ya Kidanish A1, A2, PD3. Kwa hiyo na share experience yangu yote kwa ujumla ili mtu ambaye yupo kwenye kiatu changu, ambaye yuko nyuma yangu anaweza akapata ABC bila kupata kazi yoyote.
Yeah, okay.
Yeah.
Hiyo na hiyo ni kitu ya muhimu sana kwa sababu mimi nakumbuka wakati tunakuja kipindi hicho miaka hiyo 15 iliyopita. Kulikuwa hakunaga hizo, yani sehemu ya kupata taarifa. Kwa hiyo ilikuwaga sehemu kila kitu unakuta, kama ni mtu labda uko na spouse wako basi inabidi umtegemee spouse wako kukufuatilia.
Wow.
Na nakumbuka kipindi hiyo sasa ilikuwaga hata internet zenyewe hizo, hata kusema hata kutranslate tu ilikuwaga shida. Kwa hiyo na document unapata kwa makaratasi, yani ilikuwa vitu vigumu sana.
Kazi, yeah.
Kwa hiyo kwa kuanza kushare kama hivyo inasaidia.
Yeah.
Na nakumbuka kuna jamaa mmoja ambaye mimi na wewe tunamfahamu, tunafahamiana naye boss. Wewe unatoka naye Kigoma, mimi nilisoma naye Mbeya, anaitwa Makulilo, unaona?
Okay. Oh, Makulilo, ABM.
ABM. Sasa ABM ndo mwenyewe alileta hiyo wazo kwamba kama una knowledge inabidi pia uweze kushare ili watu, sio kwamba wewe kwa sababu ulianzia mbali basi uliteseka basi na watu wengine wanaofuata wateseke.
Mzuri sana. That's right.
Yani unaweza ukaweka mchango wako ili kuwasaidia wale wakasogea mbele kidogo.
Kabisa. Yeah.
Vipi YouTube inaendeleaje? Inaenda poa?
Yeah, YouTube yangu inaendelea poa sana. Yeah, ilikuwa imekuwa sasa hivi tunakaribia 16 subscribers, 16,000.
Yeah, no, I say.
Yeah, kwa hiyo imekuwa. Ni vile
Wakati mwenzio yani hapa na mbwembwe zote hizi mambo yote na 1000 sijui na ngapi, hata 2000 hawajafika.
No, no, utafika. Nadhani YouTube ni kitu ambacho unatakiwa kukifanya mara kwa mara.
Yeah, consistency, yeah.
Yeah, consistency YouTube ina, yeah. Na pia yeah, imenisaidia pia nimepata community na amazing community huko YouTube na Instagram.
Yeah.
Yaani mimi siku hizi sipati shida ndogo ndogo. Yeah, nikipata shida ndogo ndogo nikienda pale online, yani watu wananisaidia.
Yeah. Kwa hiyo yeah, watu wanakusaidia, wanasolve.
Yeah, kwa hiyo niko na amazing social community kwa kweli. Yeah.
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 Ina nani kwa sababu kwa YouTube ni kitu kigumu kwanza kufanya kwa sababu unajua mwanzoni unavyoanza mimi nilikuwa nachukulia chukulia tu poa, nachukulia kirahisi rahisi, lakini siku niliset camera ndo nilikuwa naambia niliset camera chumbani, niko mimi na kamera tu, jasho linanitoka na
Yeah. Mbona unaonekana mjanja sana?
natoka nilitoka jasho nakwambia siku hiyo, na nilikuwa nafanyia kule Summer House kule.
Yeah.
Niko peke yangu, yani niko mimi na kamera.
Kama, yeah.
Nakwambia jasho lilikuwa linanitoka hapo. Kwa hiyo sasa baada ya muda kama unavyosema consistency, yani unakuta baadaye unazoea.
Yeah. Exactly. Na pia nimekutana na watu siku, kuna muda, kuna siku nilikuwa huko Klampenborg ndani ndani huko.
Eh.
Nashangaa nashuka basi mtu ananiita Witness.
Ah, okay. Yeah.
Sasa huku kuna mtu ananijua nani? Oh, mimi naangalia YouTube zako na zinanisaidia. Pia nikipataga hizo comment, hata kama kuna muda nasema hiyo YouTube tena sitaki, lakini nikipata hizo comment na nini naona yeah, kumbe kuna inawasaidia watu.
Eh. Eh. Yeah. Zinakupa nani moyo kwamba kuna watu ya.
Yeah, kuna watu wanasaidika na pia namshukuru Mungu kwamba kuna watu wanasaidika.
Mm.
Yeah, na wanapata hizo.
Inagusa kwa sababu na kama hivyo wewe unaifanya kwa Kiswahili, si ndio?
Yeah. Nafanya kwa Kiswahili na kwa Kiingereza.
Na kwa Kiingereza, eh.
Yeah.
Kwa hiyo ni na mtu kwa mfano kama sasa kama ni mtu anatokea East Africa, inakuwa ni kwamba akiona anayekuelewa zaidi, yani unajua anaelewa kama wewe umeweza kupitia vitu na umevinanili, anaona kama vile is close to home, yani anaona kama vile na mwenyewe pia anaweza akavipitia. Kwa hiyo inakuwa sio kitu ngumu.
Yeah, exactly.
Kwenye hiyo mfano uliosema wa kukutana na mtu afu anasema hivi kama nakufahamu, mimi imenitokea juzi kati tu hapa.
Yeah. Okay, nice. How?
Jamaa ananiambia anasema, wewe nimewahi kukuona wapi? Ah, mimi naambia sijui, yani aisee, sikukumbuki, ila nadhani labda tumewahi kutana sehemu na nini. Sasa baadaye sijui ikaweje nani akaanza kuzungumzia Mambo Vipi Podcast, jamaa. Ah, ndo wewe bana, unaona kwa alikuwa unatengeneza community kweli.
Wewe nimekuona. Yeah. Yeah, unatengeneza community poa sana.
Oh.
Na mimi kitu ambacho nataka kuambia watu tena ukija kwenye hizi nchi, huku hakuna matangazo. So kama Tanzania utasikia tangazo tangazo, yani matangazo utakutana nayo.
Mm. Mm.
Hizi nchi ziko very silent. Kwa hiyo kitu cha kwanza information, information is power.
Yeah.
Hauna information utatumia muda mrefu sana kunavigate vitu.
Yeah.
Yeah, nimekutana na watu pia ambao wamekaa hapa labda 5 years, hajamaliza labda Danish school au alipita huko akaenda.
Yeah.
Yaani kuna njia nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hauna the right information, utatumia mzunguko mkubwa sana kufika unapoenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Na wakati ukiwa na information ni kitu ambayo unafanya tu.
Ni rahisi, yeah, na inakuwa ni fast.
Mm. Sasa hii channel yako ulivyoanza mwanzoni, ina maana ulianzisha hapa Denmark au ulianza kabla hujaja Denmark?
No, nilianza nikiwa Tanzania.
Eh.
Yeah. Nilianza
Kwa obviously ulikuwa unazungumzia kitu kingine, kwa sababu kama ulikuja ukaanza kuzungumzia mambo ya kuhamia Denmark, maana yake mwanzo ilikuwa unafanya unazungumzia issue.
kwanza kuna kipindi nimefanya kazi na kampuni fulani ilikuwa inapokea wageni kutoka Tanzania, wanaotoka Europe kuja Tanzania.
Mm. Mm.
Nilianzaga kuwa naongea like culture shock in Tanzania, what you should do in Tanzania, lakini nikaachaga, lakini baadaye pia nikairudisha.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nilirudisha muda mchache sana kabla sijahamia huko.
Mm, okay.
Yeah, mara nyingi nilikuwa naongea yani hizo information za wageni wakiwa wanataka kuja Tanzania wafanye nini.
Eh. Ah, okay.
Yeah. Na hiyo ndio YouTube pia.
Kwa ndo ikaanzia hapo.
Yeah, unakuwa una evolve.
Yeah, exactly.
Na sometimes audience yako itakwambia cha kufanya.
Yeah. Kwa unajikuta wewe mwenyewe unaangalia yeah, una shift kutokana.
Una shift. Yeah.
I say safi.
Yeah.
Video ya kwanza kufikisha views 1000 ulijisikiaje siku hiyo maana?
Ah, ilikuwa poa sana na namshukuru pia Makulilo. Ah, EBM ni mtu poa sana. Yeye pia ndo alinipa platform.
Eh, yeah, okay.
Yeah, watu wakanifahamu, ikaniboost. Yeah, nilipofanya interview na EBM, baadaye nikafanya na CNS, Sky.
Yeah. Yeah.
Hapo ndio pia nikaongeza audience kubwa.
Yeah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Sasa hapo kitu maana ina maana kwamba sasa kuna hiyo part hapo ndio unasema katika kupokea pokea sasa ikaja ukahamia
No.
sasa Denmark sasa.
Yeah.
Au ulihamia nchi nyingine kabla ya kuja Denmark?
No, hapana.
Ilikuwa ni moja kwa moja ta?
Yeah. Moja kwa moja Denmark.
Mm. Break yani ya kwanza Copenhagen.
Copenhagen. Ah, ilikuwa mwezi wa 10.
Uh,
Ah, ilikuwa baridi. Kwangu
Baridi mwezi wa 10, mwenzio nilikuja mwezi wa 12 2010, na ndio snow ya mwisho ilikuwa nyingi namna ile.
we hapo.
Yani kulikuwa na snow hivi hapa.
I we ukusoma hata kwenye Google.
Alafu nilifika na pens. Hello, I say. Kwa sababu da ni yani nimeondoka da mi da joto lilikuwa linanitesa sana, nikapanda. Nilichokosea ni kwamba sasa sina hii ndo safari za mwanzo mwanzo. Nikasema kwamba nikifika nitabadilisha.
Utabadilisha.
Kitu nilichokosea ni kwamba sasa suruali nikasahau kuweka kwenye begi la kucheki la kuingia nao, kwa hiyo ikaingia chini.
Ikaenda kule.
Nakumbuka nimefika Uturuki pale tutaki wako wananiuliza wewe unaenda wapi? Na ni December. Unajua kwanza tu pale kwenye baridi.
Yeah, exactly.
Kipindi hicho nilikuwa navuta sigara, kwa hiyo nimeenda smoking section ya pale Uturuki ilikuwa iko yani kwenye jengo, lakini kama mnakuwa mko kama nje. Natetemeka baridi. Wananiambia unaenda wapi? Nikasema naenda Denmark. Anambia unaenda hivyo? Nikamwambia eh. Ah, nilifika mbona nilisoma namba unaambia.
We.
Ah, I say. Na tulishuka na ndege.
Suruali yenyewe ya baridi.
Hatukushuka kwenye geti vile kama geti. Yaani walishusha huko afu ikabidi tutoke.
Nje mtembee.
Ai, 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 ai.
Ah.
Ilikuwa noma.
Ilikuwa noma sana.
Lakini ndo unafika unajifunza, ndo vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Denmark sasa ikapapa ikawaje sasa umefika? Tuzungumzie kwa sababu nisema kwamba moja tutazungumzia kitu. Tutazungumzia ile general, ile ni vile Unavohama nchi, unatoka nchi moja unaenda nchi nyingine.
Okay.
Unaona, kwa sababu kila mtu hii story ni personal na kunapitia vitu vingi sana, na watu wengi wanadhaniaga kwamba tu ni ile umetoka umehamia zako Ulaya basi.
No. Yeah.
Yeah.
Nadhani kuhama kwenye nchi nyingine mara ya kwanza kabisa it's exciting. Unapata, yani it's a good feeling.
Yeah.
Yeah. Yaani nakwambia nilikuwa nimekaa pale kwenye train, oh, naenda Europe nini, unaona? Yeah.
Unaondoka ile
Wazazi wako wanakufurahia na wewe mwenyewe unafurahia, unaona kama umeachieve a big thing in life. Hiyo mwanzoni sasa. Na unafika kweli Copenhagen, kila kitu ni kipya, kuna metro, hujawahi kuona metro.
Hujaiona metro.
Yes, kuna S train, like kuna vitu vingi vinakuwa exotic. Kila kitu unashangaa. Yeah, kila kitu ni nice na ni wonderful. But unapozidi kuishi sasa, reality sasa inaanza.
Inaanza kukick in.
Reality inaanza kukick in. Ah, hiyo pia inakuwa tough.
Kitu ya kwanza kabisa utanirekebisha kama na wewe ilikuwa the same. Mimi kitu cha kwanza kabisa nilikuwa sitegemei, kwa sababu wakati naondoka, yani nakumbuka ile ndege inanyanyuka hivi mwenyewe nilikuwa nasema bana, yani ndo naachana na hizi shida. Umeona? Hizi tabu ndo naenda kuachana nazo mimi.
Nazo. Unaona umetoboa.
Na nisikucheke, nikwambie kitu, mimi siku hiyo nimeondoka, kwa sababu niliondoka na ndege ya usiku kishenzi. Nilikuwa na hamu kweli ya kuondoka.
Yeah.
Umeona, na nilikuwa nakaa sehemu moja, nilikuwa nakaa Kinondoni. Hiyo nyumba ambapo tulikuwa tunakaa kwa pembeni kulikuwa na dimbwi la maji, kwa kulikuwa na mbu kishenzi pale.
Ukaona mbu.
Nasubiria, nilikuwa naondoka na ndege ya usiku saa 9 sijui. Ilikuwa ni saa 9 sijui saa 11 kipindi hicho, sijui Qatar, sijui do ya nani ilikuwa Turkish, lakini nilikuwa naondoka usiku. Kulala si unajua ndo uwezi, ndo siku ya kwanza ya kusafiri.
Ah, ulali. Utoa wapi usingizi?
Unalala vipi? Kwa hiyo mimi nimeshapaki mabegi na kukaa ndani, kwa sababu ilikuwa ni kichumba kimoja kiko tight hivi. Kukaa ndani joto, nikawa nimekaa pale nje, walinipiga mbu. Nakumbuka wanang'atwa na mbu. Kwa wakati napanda kwenye ndege nakumbuka nilivyokuwa nawaaga wale mbu. Yaani nyie ndo kwa elini.
Amning'ati tena. Ah, ila ndoto yako huku hamna mbu, kwa hiyo angalau
Kwa hiyo kweli unafika unakuta, lakini sasa anyway ndo unapoondoka vile unasema kwamba kuna ile hadi unasema mtu kwamba sitapamisi unajua nyumbani.
Yeah, sitapamisi.
Lakini sasa unafika inakuja inapiga ile homesickness ile.
Yeah.
Wewe vipi, ilikuwaje ulivyokutana nayo? Kwa sababu sasa tunaanza kuona unataka kuondoka urudi nyumbani.
Yeah, nakumbuka nilikuja mara ya kwanza nakuja huku nilikuja na visiting visa kutembea kwanza. Kwa hiyo nikakaa miezi 3. Kwa hiyo nimekaa hiyo winter yote mpaka January. Nakumbuka nilivyorudi Tanzania, sikuwa nataka kurudi huku.
Unaanza kuona ni da.
Yeah, sikuwa nataka kabisa. Yaani sasa hivi mara ya kwanza ni mume wangu alikuwa ananiambia, tuje tuishi Tanzania. Na unaona ananiambia tuishi Tanzania.
Ambie ngoja bwana.
Hamna kwanza mimi nataka kuja kuishi huko. Lakini sasa hivi kweli nikipata opportunity tena kuniambia tuende kuishi Tanzania, niko full in, naichukua.
Utaichukua fast.
Yeah, sasa hivi naichukua, nimeshaona reality imeshanipiga. Yeah.
Kwa hiyo ni namna yani sio uelewa, lakini pia ni uelewa kwamba unafika sasa society ya huku unakuwa umeelewa, pia unakuwa unaelewa kwamba vitu gani ambavyo viko huku haviko Tanzania, lakini pia vitu gani viko ambavyo unapata Tanzania ambavyo havipo huku.
Yeah. Huku na au havipo huku, yeah, exactly.
Yeah.
Yeah, mimi nasemaga huku hii nchi wenzetu wameshajenga system yao. Yaani system yani kama serikali iko vizuri ukilinganisha na Tanzania. Lakini kwenye masuala ya individual na society hiyo kwa ujumla, nadhani hiyo ndo hapo ndo napata changamoto. Ya naona bado sisi tuko na the best society, the best community.
Yeah. Hivyo yani tuna ukaribu fulani, ndo nawaambiaga watu tuko na ukaribu fulani namna ambavyo tuna
Ehe. Ehe. Huwezi kujisikia mpweke. Yeah, huwezi, yeah, na una watu all the time.
yeah.
Yeah.
Umeona? Haya bana, sasa ndo tumekuja mimi kwa sababu hiyo kitu mwenyewe pia kama nilivyokuambia ile homesickness nakumbuka ilikuwa gani issue ngumu sana. Lakini sasa unajua katika kuhama sasa kuna ile sasa paperwork, kuna ile sasa makaratasi yani.
Yeah.
Umeona, kwa sababu unafika hapa huko tu mtu kama ndo umefika, labda umefika na mtu wako yani hadi hela ile ya kwenda kununua kila kitu unapewa mkononi.
Yeah. Kila kitu.
Yani unakuwa hauna ule uhuru fulani. Vile kipindi ulikipitiaje wewe? Kwa sababu mimi hicho nakikumbukaga hadi leo.
Wow. No, ni kipindi kigumu kwa sababu kwanza unavyokuja, kwanza mimi paperwork zangu zitumia miezi 10 kutoka. Ni siku nyingi sana.
Siku ya huwezi kufanya
Hapo sasa hauna, sina CPR, sina mobile pay. Ehe.
huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya
Huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo unakuwa yani ni 100% unategemea kwa partner wako kwenye finance na nini. Na unajua pia hata hela za kupewa nazo sio nzuri, zinakuja na manyanyaso saa nyingine.
Watu ndo wanaachanaga hapo hapo kwa sababu inakuwaga vipi?
Ehe. Yes. Eh?
Kuna watu yani akitoka pale akipata hela yake tu unakuta hata mnaachana kwa sababu ya hizo.
Exactly. Na hapo ndio miezi 10 ukiwa unahudumiwa tu. Yaani unaonekana ni kama mzigo fulani. Hapo ndo sasa unaanza kujua rangi ya huyo partner wako.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Yeah.
Kweli na kwa sababu unajua, kwa sababu kuna ile sana sana kama kwa ile mtu labda umeolewa na partner wa huku Mdanish au sijui mzungu ni Marekani au wapi unakoishi huko.
Yeah.
Kwa sababu mlikuwa mnakutana akiwa anakuja likizo na nini.
Wiki 2, mwezi.
Eh, alikuwa kwa kuna hela za matumizi na nini, lakini sasa hivi unaona sasa naye anavyohangaika, yani unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ile shida ah, na
Kwa hiyo ilikuwa ni tough. Yeah, ilikuwa ni tough, lakini uzuri nilikuwa na safiri safiri hapa around. Nilivyokuja hapa sasa nimekaa hapa miezi 10. Naona hii miezi 10 ninafanya nini? Ni mingi kwa unasubiri permit na ufanye chochote. Of course unaweza unaruhusiwa kwenda kusafiri ukiwa unasubiri makaratasi.
mm, yeah. Mm. Lakini sasa anakusafiri kwenyewe ndo hela sasa.
Na nilikutana na fursa moja hivi inaitwa Erasmus.
Ah, eh.
Erasmus Plus program. Hiyo inakuwa ina fund the youth.
Yeah, okay. Eh.
Unaweza ukaenda Croatia, Italy for one week. Unaenda kujifunza na nini.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilitumia hiyo opportunity kusafiri.
Ah, ulikuwa tu una apply tu afu wana.
Yeah, una apply tu. Na Wadanish wengi hawazichukui hizo opportunity kwa sababu nadhani Wadanish wako na hela na wanaweza kusafiri wenyewe.
Ah, sa. Eh,
Kwa sababu ukienda hizo kwenye hizo training unakuwa expected uwepo hapo kwenye training. Na it was really really nice and fun.
eh.
Yeah?
Ah, okay. Sasa ndo watu wajanja kama hivyo mnajua inabidi ujiongeze kwa sababu lazima mm,
Exactly. Ehe, yeah. Kwa hiyo nilisafiri hapo nikawa tu nakula raha na mara nimeenda Italy, mara nimeenda France, mara nimeenda huku na huku. Kwa hiyo it was nice.
walau ile miezi 10 inaenda.
Yeah, ikawa inaenda faster.
Mm.
Yeah.
Nice. Kwa hiyo sasa hivi hapa sasa hivi ushakaa kama hivi tuseme tushakaa, unajua tushakaa kipindi fulani hivi. Unaonaje sasa sasa hivi? Uko zile vitu umeshazipitia na sasa hivi ni tofauti obviously, unafanya kazi, unafanya nini? Maisha unayaona vipi utofauti wake na ile siku za mwanzo?
Mi naona maisha ni magumu. Ah, maisha yani ya, maisha yanakuwa magumu tena wakati unasubiri makaratasi unakuwa unajiambia, natamani kufanya kazi, natamani kufanya hiki, umeona?
Eh, hujazoea bado upweke. Eh. Eh.
Ukishaipata hiyo kazi una miss tena ulivyokuwa una makaratasi.
Eh, kwa sababu sasa nao na zenyewe kazi ndo hivyo yani tight eh.
Ni ngumu. Nimewahi kujaribu wakati nimepata makaratasi, nilijaribu housekeeping. Nilifanya kazi siku moja tu.
Mm. Eh. Nakumbuka kuna mshikaji tulimpelekaga, aliendaga sehemu kuomba, akasema tutafutie kazi, akaenda kumtafutia kazi sehemu, naye alifika asubuhi akafanya, jioni akasema bana, achana nayo.
Ah. Yeah.
Mimi mwenyewe nakumbuka nishafanyaga ile kazi ilikuwa tulikuwa tunabeba tunasafirisha majiko ya IKEA, majiko na ilikuwa ni majiko yani vitu vya IKEA sana, lakini sana sana ilikuwa specifically ilikuwa ni majiko.
Yeah.
I say. Kwa hiyo unaendesha ile van kubwa ile, unakuta huko ndani yako majiko matatu manne, unaenda kupeleka sehemu labda apartment iko floor ya tano, hakuna elevator, unabeba juu, na ukitoka hapo ukimaliza, yani unabeba, kuna majiko matano, unaenda sehemu kwingine tena.
Wow. Unabidi myabebe. Wow. Ukifika nyumbani
Sasa kuna mshikaji mmoja hivi anaitwa Ali, siku moja tu tumempeleka sehemu, majiko yale alibeba mawili tu, akasema mjomba, hii kazi wewe endelea nayo, mimi sitaki.
umeona, ni ngumu.
Kwa hiyo ndio hivyo, unafika baadaye mtu una settle, lakini sasa bado kuna changamoto nyingine zinaendelea kuwepo.
Yeah, exactly.
Umeona? Kwa hiyo wewe ukiwaambia watu ambao wanajua kwamba huko tu ni nchi ya asali na maziwa, unawaambia nini?
Na mtu akigoogle anaona Denmark the happiest country in the world.
Mm.
Copenhagen the livable city in the world.
Eh, eh, eh,
Mtu anajua unakula bata. Mimi naambia hivi ndugu zangu, hata siku akija kunitembelea huku, wasije waka expect kwamba wanakuja kula bata huku.
eh. Eh.
No, unakuja kufanya kazi.
Lakini
Unakuja kunisaidia. Yaani unakuja kunisaidia kupika, kufanya usafi, yaani hauji kurelax.
unakuja kunisaidia hauwezi ukaja ukachill. Lakini kuna wale ambao wanaulizaga wanasema kwamba sasa wewe kama unasema huko unateseka, mbona hatukuoni hapa kurudi?
No.
Mm.
Mimi mtu akiniuliza nataka kuja huko namwambia njoo.
Mm.
Njoo ili mimi siwezi kukwambia usije kwa sababu huwezi kunielewa.
Mm.
Yaani wewe sasa hivi tukiongea tunaweza tukaelewana.
Yeah, inakuwa vigumu. Mm.
Ehe.
Eh.
Lakini mimi namwambia aje, akishakuja ndo nasema kumbe ndo hivi. Nasema ehe. Sasa hivi tunaweza sasa tukakaa tukaelewana.
Mm.
Kwa hiyo watu waje wajaribu maisha, waone pia na experience.
Mm.
Lakini pia mtu anasema hivi, wewe mbona unasema maisha magumu, mbona urudi? Kuna namna unafika unakuwa umestuck. Na pia ukishapata watoto, mimi nadhani ukitaka kufanya best decision uondoke kabla hujapata watoto huko.
Yeah. Eh.
Lakini ukishapata watoto huku unakuwa umestuck. Unataka pia watoto wakae huku kwenye system ambayo pia inaeleweka. Yaani kama sisi Tanzania tungekuwa na system kama hii, mimi sidhani kama tungekuwa tunakuja huku.
Mm. Sasa umeona hapo. Kwa hiyo kuna pros na cons. Kuna vitu.
Yeah, kuna pros na cons.
Kwa hiyo kwamba pia kuna vitu ambavyo pia vinaweza vikawa vinakufanya mtu usitake kurudi nyumbani.
Yeah. Ubaki.
Kwa mfano mimi nitakuelekeza mfano wangu mmoja huu napendaga kuutoa. Na ni mfano wa ukweli.
Yeah.
Mimi nilivyokuja hapa ile nilivyokuja 2010. Kama internet nyumbani ile ilikuwaga bado, yani tulikuwa internet ilikuwa za magumashi magumashi sana. Na nakumbuka Nakumbuka sisi tulikuwa na chuo, kwa sababu hivyo nilivyorudi nilirudi tena chuo.
2010, yeah.
Tulikuwa tunatumia internet pale chuo.
Mm.
Kwenye YouTube sasa YouTube hadi ulikuwa mtu umeshakizoea kile kiduara kile yani. Yaani kinaenda hivi yani ti, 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 yani unatulia zako yani kina kwanza kiduara kinapiga.
Yeah. Ah,
Sasa mimi kuja huku kitendo cha kwamba nilikuwa nikiclick YouTube ina play yani bila kuna nini, nilikuwa nasema yani how seriously.
mm. Inaenda faster. Muujiza huo. Yeah.
Nilivyotoka nilivyokaa hapa kwa muda, nilirudi tena Bongo.
Ukaboreka.
Nikakaa wiki moja ile last, unajua ile mnakula mbuzi nini nini nini. Kafika tu kwenye kutumia internet nikawa nasema bana, ngoja nirudi zangu tu Denmark. Sababu yani kakuta tena internet.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna pros na cons kila sehemu nafika huku kuna kizuri cha huku, kuna kibaya cha huku.
Mm. Yeah.
Na mimi kuna time ilifika, sijui kama na wewe uliipata, ambapo sasa unakuta yani kama vile nyumbani yani uelewi ni wapi, kwa sababu kuna vitu navitaka vya nyumbani vya Tanzania, alafu kuna vitu navitaka vya huku, lakini hiyo dunia yenye hivyo vitu viwili kwa pamoja haipo.
Yeah. Haipo. Haipo. Yani na mimi nimegundua hauwezi kukaa ukapata the perfect place.
Mm, mm.
Ukienda huku kuna changamoto hizi na hizi na hizi, ukienda huku kuna changamoto hizi na hizi na hizi.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
Mimi nataka siku ndoto moja ya ndoto yangu kubwa ni kuishi sehemu zote mbili. Yaani nakaa huku miezi 6 ya joto, miezi 6 baridi naenda Tanzania.
Eh. Yeah.